Habari gani mwana KOTV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOTV. Makamu mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema John Heche kupitia mtandao wa Twitter amezidi kuzungumzia kesi inayomkabili mwenyekiti huyo wa chama cha Chadema ambaye ni Tundu Antipas Lissu, akilalamika kwamba kuna dhuluma dhidi yake. Nataka nisome kile ambacho ameandika John Heche kupitia mtandao wa Twitter. Kwa sababu ya hila na dhuluma dhidi ya chama chetu, kesho Jumatatu tutakuwa na kesi mbili ndani ya siku moja. Tutalalamika kugawanywa kwa mahakama mbili kwa wakati mmoja. Wengine wataenda mahakama kuu kusikiliza maamuzi ya jaji kuhusu zuio la kina Saidi Isa, lakini wengine watakwenda mahakama ya Kisutu kwenye kesi ya mwenyekiti wetu. Ninawaomba Watanzania na wanachama tujitokeze kwa wingi, tuoneshe dunia kwamba hatutaki dhuluma na hatuungi mkono uonevu wa serikali ya rais dhidi ya demokrasia yetu. Hashtag no reform no election, hashtag free Tundu Antipas Lissu. Mwisho wa kunukuu hichi ambacho ameandika makamu mwenyekiti wa chama Chadema ambaye ni John Heche. Watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti katika eneo la kuandika maoni hapa kwa kile ambacho John Heche anasema kwamba kesho Jumatatu kutakuwa na kesi mbili, kesi ya Tundu Antipas Lissu, lakini kesi ya mgawanyo wa mali ambapo inasikilizwa katika mahakama tofauti tofauti. Moja inakuwa kesi moja inasikilizwa mahakama kuu na nyingine inasikilizwa katika mahakama ya mkazi Kisutu. Lakini katika sehemu ya comment section kumekuwa na maoni mengi kweli kweli. Wa kwanza hapa namuona anaitwa Kichefuchefu anasema sasa Heche, hata mkienda huko mahakamani mnaenda kusinzia tu, na leo isitoshe ni Jumapili, mnalewa, mkifika pale mnasinzia tu, chama chenu mmeshaishiwa ni madukadu. Lakini Chadema North AU nasema asante sana mkuu kwa hii taarifa, nami nimemtumia mdogo wangu Fedi Eyulo 2050 aende lunch hapo Kisutu kwa watakao kuwepo kwenye kesi ya uhaini ya mwenyekiti wetu Tundu Antipas Lissu. Lakini Tenasha anasema Heche nawaambia mnacheza na akili za Watanzania. Ilibahatika kuwa nguvu ya upinzani mwaka 1995 tu. Baada ya hapo CCM wakashtuka wakaanzisha mradi wa vyama vya upinzani kufuta ile nguvu waliokutana nayo. You guys are acting and manipulation Tanzanians. Lakini BOB anasema tutashinda, Mungu yupo upande wetu. Haya ni mapito muhimu kuelekea ukombozi wa kweli. Hata manabii hawakuwa na smooth pass, hata waliopigana uhuru hawakuwa na njia rahisi. Pia tunaanza na Mungu, tamaliza na Mungu. Mungu yeye ndiyo kimbilio lililo haki. Lakini Dr. Mwinanga anasema kimbilieni kunywa, kimbilieni kulinywa, tulia bro, acha kushupaza shingo. Hayo ni maoni ambayo ni baadhi yaliyotolewa katika chapisho la John Heche katika mtandao wa Twitter, lakini maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli katika eneo la kuandika maoni hapa. Lakini mwingine namuona anaitwa Opi Otto anasema makamu mwenyekiti, hili sio ombi, ni wajibu wetu sisi tujitokeze kusimama imara na mwenyekiti wetu. Kama tuliweza lala Mlimani City tukisubiri ushindi wake, tutakuwa naye bega kwa bega mahakamani. Lakini Maite anasema wishi ingekuwa Bongo hakika nisingekosa. Tutakuwa pamoja kiroho. In fact tutatangulia katika ulimwengu wa roho, tutakuwa hapo. Lakini Martin anasema asante kwa taarifa bro, ila haya yote yana mwisho, tutashinda, kwani hata Mungu anaona unyama tunaofanyiwa, kamwe hawezi kaa kimya. Binadamu ajione mshindi, Mungu hayupo hivyo. Lakini Kennedy anasema Freeman Mbowe, ipo siku dhamira yako itakuhukumu. Yeriko Nyerere, pamoja na kuwa hauamini uwepo wa Mungu, lakini ipo siku isiyo na jina, umma utakuhukumu. Fedha kwa sasa kwako zinanunua utu. Akaandika Jambo TV pamoja na Millard Ayo, mko hivyo mlivyo kwa sababu ya umma. Leo mmechaguliwa kusaliti umma. Lakini Yesu atosha anasema kwa kweli inasikitisha, ila waovu wote mwisho wao ni mauti, akatagi hapo. Lakini Sleep Best anasema no reform no election, hashtag free Lissu now. Lakini Pro anasema kadri kiza kinavyozidi kuwa totoro, pambazuko linakaribia, amini ile iitwe dhahabu akupitishwa kwenye moto haina budi. Lakini Prosper Malala anasema haki ndani ya taifa letu ndiyo msingi wa amani kote duniani. Bila kumwaga damu za Watanganyika zisizo na hatia, CCM hawawezi kukaa madarakani. Lakini atufanye anasema CCM ovu itaondoka kwa fedhaa. CCM imeharibu kila sehemu ya nchi, mihimili yote imekuwa corrupt. Lakini John Paul anasema tuwe wa kweli, hiki chama chetu kinapitia wakati mgumu sana, poleni. Lakini Mcheni Mungu anasema uzuri elimu mliotupa hakuna mwenye akili timamu atapiga kura bila reforms. Lakini Bongo Zozo anasema za chini ya kapeti, kesho kesi moja itaahirishwa bila kusikilizwa kama siku zote. Hizo ndio jamaa za njama za msoga kwa sasa. Lakini Shine Master anasema Mungu atutetee na kusimamia wakati wote, tutashinda. Lakini Bariki Lazaro anasema makamu shida nchi hii bado misukule ni mingi. Lakini Top Damasco anasema no reform no election. Lakini Mob anasema Watanzania wapenda haki, wapigania ufisadi, wote tupo pamoja na hakika tutashinda. Lakini Lugome James anasema ukumbi hautatosha utafulika. Lakini Maximilian Mkongwe anasema Mungu ataweka wepesi. Lakini Kiuchi TZ anasema kila laheri. Lakini Benito Mnubi anasema Mungu yu upande wa haki, tutashinda, no reform no election. Lakini Musa Komba anasema pamoja mkuu, no reform no election, tuishi humo. Lakini Ngapulila anasema tupo pamoja. Lakini Jino Ukucha anasema hakika tutashinda mkuu. Pasco anasema hatusikate tamaa, ipo siku tutashinda. Sande Masubu anasema no reform no election, bado kitambo kidogo tu kujikomboa kutoka kwenye minyororo ya wanyonyaji. Lakini Afante Liche anasema no reform no election. Lakini Guantanamo anasema Heche anafaa sana kuwa mwandishi wa habari, maana kila muda anatuhabarisha habari za kweli kidogo na uongo mwingi. Lakini Jamali Mbuza anasema pamoja na yote, lakini Tundu ananenepa na kunawili, hivyo huyupo lumande kweli au? Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wametoa katika mtandao wa Twitter kwenye chapisho la makamu mwenyekiti wa chama cha demokrasia ambaye ni Tundu ambaye ni John Heche. Maoni ndiyo hayo. Kama na KOTV, ningependa kuona maoni yako katika sehemu ya comment section, utuambia nini mtazamo wako kuhusu ambacho John Heche ameandika katika mtandao wa Twitter kwamba siku ya kesho watakuwa na kesi mbili ambazo zinakabili chama Chadema, moja ikiwa inamhusu Tundu Antipas Lissu, lakini ya pili inamhusu mgawanyo wa mali dhidi ya Chadema Bara na Chadema Zanzibar. Jina langu ndio KTV, tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.